Kwa jina naitwa John Daudi Gatuna, ni msemaji wa familia ya Njuguna Karanja ambaye amefariki leo siku ya tarehe 4. Taarifa rasmi ya kifo chake tumeipata leo asubuhi kupitia jeshi la polisi. Ilikuwa bwana mdogo yuko mjini kanipigia simu kitu kama saa 2 asubuhi kunipa taarifa ya kwamba amepigiwa simu na askari polisi wakimuuliza kama anamtambua Njuguna Karanja, na alipowaeleza kwamba anawatambua, basi nikafanya utaratibu wa kwenda haraka mochwari kwenda kuthibitisha, kwa sababu Njuguna ni bwana mdogo na kijana aliyekulia mikononi mwa wazazi wangu. Nilipofika mochwari nikaenda nikaukuta mwili wake na nikathibitisha kwamba ndiye aliyefariki. Lakini maelezo ambayo tuliendelea kuyapata ni kwamba alikutwa asubuhi na jeshi la polisi, ndio waliokuta ule mwili na wakaupeleka hospitali ya rufaa, na kwa maelezo yao walisema hana majeraha ya aina yoyote kwenye mwili wake. Lakini baadaye, baada ya kwenda polisi kupata taarifa hizi, tuliondoka pamoja na askari na kwenda hospitali ya rufaa, na daktari akaenda akafanya uchunguzi wa mwili wa Njuguna, na majibu aliyoweza kuyatoa ni kwamba Njuguna amekufa kutokana na ugonjwa wa BP. Baada ya upasuaji waliofanya, wamekuta moyo wake ukiwa umetanuka sana na kwenye kichwa chake kulikuwa kumevuja damu. Yaani kwa maelezo ya daktari ni kwamba kuna mishipa imepasuka kutokana na BP aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa imani tunaamini ya kwamba kifo chake kimetokana na BP. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao tunao sasa kama ndugu wa Njuguna, na tunaendelea na harakati za mazishi. Kuna ndugu jamaa ambao wametuomba kwamba watakuwa na vikao huko kwao, alafu baadaye watatutaarifu ili tuweze kutoa mawazo yetu na ya kwao juu ya mazishi yawe lini. Ingawa mawazo yetu tulikuwa tunadhani kwamba tungelifanya mazishi siku ya kesho tarehe 5, lakini mpaka saa hizi tunasubiri tupate taarifa kamili ya wale wenzetu wanaweza wakawa na mawazo gani. Kwa hiyo taarifa rasmi ya mazishi tutaitoa baadaye ifikapo saa 1 au saa 1:30.
Kwa majina mimi naitwa Adolf Mbata, ni mwandishi wa habari wa TBC mkoa wa Mbeya. Ni kweli Njuguna sisi kama shirika la utangazaji tumekuwa tukimtumia hapa Mbeya kama mpiga picha wetu, na kwa mara ya mwisho jana tumeachana naye majira ya saa 1:30 jioni, na yeye muda huo yeye alikuwa ameniletea kamera akiwa ametokea kwenye kazi ambayo alikuwa akifanya kwa siku ya jana katika eneo la Mkapa. Na hadi anaondoka kwa kweli Njuguna hakuonyesha kwamba alikuwa anaumwa au ana tatizo lolote, na tuliachana majira hayo akiwa mzima kabisa. Akasema bwana, mimi nakwenda nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Tukaagana na tukakubaliana kwamba leo tukikutana tutapanga masuala mazima ya siku ya leo. Kwa hiyo kifo chake nimekisikia siku ya leo asubuhi, kimenihuzunisha kwa kweli, na mpaka sasa tumeshindwa kuelewa ni nini ambacho kimeweza kumtokea.
Ninaitwa Charles Mwakipesile, mwandishi wa habari mwandamizi wa muda mrefu, lakini pia mshereheshaji wa matukio mengi kwa muda mrefu. Leo tumekuwa na mshtuko mkubwa sana kuondokewa, kupata taarifa za kuondokewa na kijana wetu Njuguna, kijana ambaye mimi binafsi ninamfahamu kwa miaka mingi sana. Kama MC mkongwe ninamfahamu Njuguna kwa miaka mingi. Wakati huo tukiwa tunazungumza, unapozungumza tasnia ya picha, Bwana Mwaisango, utakumbuka tulikuwa tunazungumza wapiga picha ni wachache sana. Tulikuwa tunazungumza, ninamkumbuka Njuguna ameanza miaka ya 90 na kitu akiwa mdogo kabisa, wakati huo tukiwa na ndugu zetu akina Namkumbuka mtoto wa Marakasuka, ndiko alikoanza nako, na hakuanzia huko tu. Ninamkumbuka Njuguna kama mtu ambaye hakuanzia tu kwenye kamera. Alianza yule Marakasuka ndo alikuwa mtu wa kwanza mwenye sound, vyombo vya muziki vya kisasa hapa mjini. Kwa Njuguna alianza nao wale kama DJ akiwa na wenzake wengine. Baadaye teknolojia ilipokuja sasa ya picha za kisasa hizi, wakawa ni vijana wadogo wa mwanzo kabisa walioanza kufundishwa na kuwa wepesi, na alifikia kuwa mpiga picha bora sana. Kwa ninamfahamu Njuguna toka miaka ya 90 na kitu, kama kijana aliyeanza kwenye fani za sherehe kama DJ akitumia vyombo vile vya kina Michael Marakasuka na hatimaye kuhamia kwenye tasnia hii. Alikuwa mcheshi, alikuwa ni kijana ambaye anajifunza, anapenda kujifunza, ukimrekebisha naeleweka. Na ndio maana ilipofikia sasa vyombo, tulipotoka kuwa na vyombo vingi vya habari vya television, tutakumbuka Bwana Mwisango, tunapotoka kwenye eneo la tukiacha vyombo vya serikali TBC, sasa zinakuja television nyingine, wanakuja Azam, wanakuja ITV, wanakuja wengi wengi walipenda kumtumia, na ndipo hapo Njuguna alipokuwa yupo jirani sana na vyombo vya habari. Utaona hata siku ya leo hapa kundi kubwa unaliona ni wanahabari. Sisi tulimchukulia kama mwanahabari pia kwa sababu aliipenda na tayari alikuwa ameshajifunza vitu vingi na tayari alishaaminiwa sasa na kazi zake kupokelewa na vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaposikitika siku ya leo kuondokewa na Njuguna, tunasikitika kwenye tasnia ya habari kama tumeondokewa na mtu muhimu sana hasa kwenye picha. Ni mtu alikuwa makini, alipendwa na watu wengi, ninajua hiyo.
Na naitwa Sauli Philemon Chiza. Kifo cha marehemu kimetuhuzunisha sana, na mimi kiukweli ni mtu ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi na ndiye alinifundisha kazi. Alikuwa akinisisitiza, akiniambia, Sauli, piga picha namna hii, zoom kuanzia hapa mpaka pale. Kiukweli nimesononeka sana.
Naitwa David Nyembe, ni mwakilishi wa Millard Ayo katika mkoa wa Mbeya. Kwa kweli kifo cha Njuguna nimepata kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu jana tulikuwa naye, tulikuwa tunafanya naye kazi pale Mkapa, tukamaliza tukaelekea pale TRA kwa ajili ya kuweza kuweka utaratibu vizuri. Kwa hiyo tumekuwa naye pale TRA kuanzia saa 11 mpaka saa 12 jioni. Tulikuwa tunataniana pale. Ukweli Njuguna mimi huwa nataniana naye sana. Kwa jana alifika akaniambia, akaja akanishika, tumezoeana kuchezeana vitambi. Akaja akanichezea kitambi, akaniambia hichi kitambi chako hebu jaribu kukipunguza. Unaona? Kwa hiyo na yeye nikamshika cha kwake, huwa anakitikisa sana. Ukweli mara ya mwisho tukawa tumeongea hivyo, niliumia sana, lakini leo asubuhi nikapata taarifa kwamba Njuguna hatupo naye. Ukweli nimeumia sana, na ni mtu ambaye alikuwa ni mtani, alikuwa hajui kukasirika, kila mtu alikuwa anacheka naye. Kwa kweli basi hatuna cha kusema sisi kama waandishi ambaye tulikuwa naye. Kikubwa tu tuendelee kumwombea huko alikoenda. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Cornelio Mwambebule. Kikubwa baada ya kusikia taarifa za mwenzetu Njuguna kwa hatuko naye, nimepokea habari hizi kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu sikuwahi sikia kama anaumwa. Hii bado mpaka sasa hivi niko na kiulizo, sielewi hii kitu gani kimempata. Kwa watu wote wanavyotaharuki, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanataharuki. Mpaka sasa hizi sijapata taarifa vizuri zaidi kwa nijue huyu mtu kitu gani kimempata. Asante.
Naitwa Emmanuel Lusekelo Mwamtobe, ni rafiki wa marehemu. Kweli nimeshtushwa na habari ambazo nilizipata. Nimepata taarifa saa 4 asubuhi, lakini nimewahi hapa, tunafanya maandalizi, na kwa sababu Mungu ametujalia hatuna namna ya kushukuru, tunatakiwa tushukuru kwa yote, kwa sababu ndugu yetu Njuguna mpaka jana mimi nilikuwa naye kwenye ishu ya TRA Mkapa, lakini bahati mbaya nimesikia taarifa kwamba ameiaga dunia.
Naitwa Julius Steven. Tunasikitika sana kwa kifo kilichomkuta kaka yetu, ni ndugu yetu wa damu, mimi ni mdogo wake, lakini tunaumia sana maana tumepata taarifa leo asubuhi za kutushtusha sana kutokana na kifo kilichomkuta. Mpaka saa hizi tumebaki njia panda, tunazidi kusubiria kini tutaendelea kupata baada ya yote. Asanteni.